Na madaraka huwahadaa wengine kufikiria kuwa wanaitumia. Kwa nini niseme hivi? Kabla nikueleze na kusalimia jambo, ikiwa ni siku ya Jumapili ambayo ni siku ya mwisho ya mwezi Novemba, taarifa yetu ya siku ya leo na swali letu kwako inatokana na hotuba ya Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta. Kwa makini naomba usikize maneno ya Rais Uhuru Kenyatta, ya rais huu wa zamani, ya mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Kisha baadaye nitakueleza kwa nini niseme haya.
If you want to know the true measure of a man, watch what he does with power, how he handles his opponents, what he does with his influence.
Kabla ya kurejelea maneno ya Rais Kenyatta, ningeomba kwanza tuangazie chapisho la mbunge KIMANI ICHUGW'AH, na ambaye pia ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa. Kwa muhtasari wa nukuu, ICHUGW'AH alichapisha mapema leo, ambayo ni kwa mujibu wa chapisho la ICHUGW'AH ni tarehe 29, ilimuaga Rais Ruto akiondoka kuelekea mjini Arusha, taifa la Tanzania, kwa kikao cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia alikuwepo naibu rais Kithure KINDIKI. Naam, kwa mujibu wa itifaki ama ukipenda protocol ya nchi ya Kenya, rais anapoondoka ama kuwasili kutoka nchi ya kigeni, anayefaa kumuaga ama kumlaki rais ni naibu wake, na ambaye kwa sasa ni Kithure KINDIKI. Mtazamaji wangu, sijui ni kwa nini chapisho lake ICHUGW'AH kwenye mtandao wake wa Twitter linakaa ni kama linainua bendera nyekundu ya kwamba huenda ICHUGW'AH kuna jambo analolijua sisi hatujui, ama kwa kweli ni maneno yake rais wa nne Uhuru Kenyatta inasubiria kutimika, kama nilivyokuchezeshea hapo awali ya kwamba iwapo utataka kujua kipimo halisi cha mwanaume, tazama jinsi anavyoshughulikia mpinzani wake na anavyotumia ushawishi wake kwa watu. Kwa nini niseme haya? Mtazamaji wangu, iwapo wewe ni mkazi wa nchi ya Kenya, utakubaliana na mimi ya kwamba kuna tetesi ambazo zimekuwa zikivuma kwa sana miongoni mwa Kenya na hasa mitandaoni ya kijamii ya kwamba kutokana na ukaribu wa ICHUGW'AH na Rais William Ruto, Ruto amekuwa akitumia ICHUGW'AH ushawishi wa Kenya na hasa wabunge ili kuwafikia sera zake. Hivi kwamba ICHUGW'AH anamea kiburi ya kudharau kila kiongozi na Wakenya kwa jumla isipokuwa Rais Ruto. Ya hivi majuzi ikiwa ni ya naibu wa zamani Rigathi Gachagua. Je, hii ni dalili ya mwanzo wa masaibu itakayompata Kithure KINDIKI?